Haijatimia kabisa, kwa vile ile maendeleo iko hapa ni ile tu ilifanywa na Lee Kinyanjui. Hii ingine yote hakuna mahali Susan amefanya kitu. Bara.
Hawa hawa hawa.
Mimi nilikuwa mmoja wao.
Kwa hivyo asirudi kutuambia hawa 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 ndio walichagua. Sababu hiyo ndio mfano ya rais. Anataka everybody awe kwa side yake. Na unajua ukienda pale lazima mtapata petroli. Huko pesa ni mingi sana. Hata kama haijapeanwa sasa tunauliza mbona leo hakuna? Kwa sababu hiyo ndio shida yake. Nakuru ile community kumbe ni Wakikuyu. Hata kama tuko wengi. Alafu hiyo ingine ni Wakalenjin. Lakini ile kitu ambaye sikujua nitaongea na nani, kwa sababu tulikuwa tunaongea lugha moja zamani ya amani Nakuru. Lakini Mheshimiwa Kimani akanipa kisogo. Sasa nikashindwa, sina namna. Kuna jama inapangwa to play with Nakuru numbers. Na ndio huyo unasikia Mr. Arama akisema, Nomba Arama akisema, kwa sababu huyo Aaron Cheruiyot alikuja akasema Wakikuyu wamekuwa governor kwa hii county siku nyingi sana, tutalete watu waandikishe hapa. Hiyo ni jambo mbaya na hiyo ni uchochezi. Kwetu Naivasha sasa Wakaleni wengi sana, including departmental heads. Na unajua akija nakuja na watu yake. So kuna jama ya to play with Nakuru numbers, na hiyo ndio shida. Ni mambo ya sasa kama hiyo umeona. Wananchi hawaridhiki, hawasaidiki.
Lakini amuoni kama nimeuliza swali kwa sababu ni zuri, kwa sababu ndio nikasema amuoni kwamba ni nyinyi viongozi ndio mna jukumu la kutuliza, kwa sababu leo wale watu ambao kama ulivyosema, kuna leo tukimgusa Arama hapa, kuna jamii ya Wakisii ambayo iko pale pale Nakuru itaita mkutano na itasema hatujafurahia alichosema.
Ndio. Ndio.
Alafu na wewe kesho kenda ukizungumzwa vibaya, kuna jamii ya Wakikuyu itasema vile vile, kuna mwingine Mkalenjin akiguswa vile vile. Kwa hiyo ikiwa tunasema kwamba tutakuwa na ile mtindo ya kwamba wale walisema na sisi tuseme, wale walisema na tuseme,
Hiyo mgawanyiko
inatuweka Nakuru mahali pabaya sana.
Hiyo mgawanyiko inatoka juu. Wacha nikwambie, hakuna kitu Cheruiyot atasema pale.
Madai mazito kwa sababu hatuna ushahidi nayo, Jane.
Hakuna kitu atasema, mimi nakwambia kwa sababu mimi nawajua. Hakuna kitu Cheruiyot atasema ambaye rais hajui. Hiyo ni ukweli.
Ndio nasema ni madai ambayo hatuna uhakika nayo. Kwa sababu Una hakika na?
Mimi nina hakika. Mimi
Sisi.
Mimi nina hakika.
Sina uhakika.
Tena ujue Nakuru imekuwa tena city. Badala ya watu wasaidike na city, wanagharamia sasa. Sasa wanaenda chini kabisa, wanakasirika. Mimi mambo ya governor sitaki kuongea. Mimi nasikia tu. Unajua niko Naivasha. Najua kama amefanya kazi ama hajafanya kazi. Kwa sababu huyo ni mtu amenifitina tangu tuchaguliwe, even before. Kwa hivyo unataka kufanya kazi yako kivyako. Mimi sina haja na ungatuzi, hakuna kitu nataka na sitaki tupigane.
Ndio mtindo sahihi.
Sitaki
Tutakuwa tutapigana kama yupo. Ina hapa nafasi ya kujibu.
Sitaki tupigane na yeye. Kwa hivyo hata akikuja Naivasha, mimi shughuliki, anaenda shughuli zake, anafanya kazi yake, anaenda. Mimi hata akiniita sitaenda. Bila Arama anasema akiitwa ataenda. Mimi hata akiniita, lakini najua tena hata niita. Kwa hivyo hawezi kuniita. Kwa hivyo
kwa mwezi kutengeza umoja wa viongozi wa Nakuru.
Sioni hiyo. Hapo awali when Honorable Arama anasema tulikuwa na chairman Kimani Ngunjiri. Tulikuwa anakuwa na Twitter kama wabunge. Na tunaongea mambo yetu, development, barabara, hiyo yote, hiyo yote. Alikuwa chairman. Sasa chairman wetu ni Gikaria. Gikaria naye ameshika skati ya Susan hivi. Wanatawala na yeye. Kwa hivyo sasa huyo hawezi kutuita kwa sababu Susan hatupendi. Hawezi kuniita.
Na alikuwa pia tumemwalika Gikaria, pia yeye kwa tumemwalika, lakini nafikiri amepatikana dharura. Lakini Akisikia tutakuita.
Tuna siku nilimwambia. Nikamwambia wewe, siasa ya Nakuru, mjue mnanyang'anywa Nakuru.
Na ningependa uketi na rais.
Lakini
hii ni mambo inaonekana na sio mzuri. Nimemwambia hata akiwa.
Lakini kuna swali nataka kuwauliza. Kuna swali nataka kuwauliza, maana nafikiri tusipoliuliza hili swala litakuwa tabu. Na nitamuuliza pia labda pengine unasema mtu alikuwa akiwaita wakati wa nyuma. Ni vipi tutajaribu kuwa makini na siasa ambalo kama ilivyozungumzwa za kikabila katika eneo la, tutazipiga vita vipi? Kwa sababu mtu hawezi kujitenga na kabila lake. Lakini kama alivyosema Jane Kihara, anasema kwamba ukiona watu wa kabila lile wanapigia debe mtu wao. Sivyo Jane? Umezungumza hivyo. Na watu wa kabila lingine wanapigia, na yote inakuja kwa sababu ya huu mpasuko wa wanaunga mkono tamu mbili na wale ambao wanasema tamu moja. Je, tunaweza kubakia kwa tamu mbili na tamu moja bila kuleta karata ya ukabila? Tunaweza tukatofautiana kimiula miwili ama mmoja bila karata ya ukabila?
Yawezekana, lakini sio rahisi. Kwanza tusitoe Mwenyezi Mungu makosa. Kuniumba nikiwa Mkikuyu, kuumba Arama akiwa Mkisii, ule mwingine akiwa Mluya, ule mwingine akiwa nini. Hiyo ni Mungu.
Hata mimi ni Mkikuyu.
Yes. Hiyo ni Mungu, hiyo ni Mungu alitengeneza. Kwa sababu unajua watu kama wangekuwa kabila mbili peke yake Kenya ingekuwa kama Rwanda. Wangepigana na wangeuana.
Watusi yani.
Yeah, very baya sana. Hutu na Tutsi. So, Mungu alituunga na ndio naona Kenya inakuwa na bahati, mtu akijaribu kuinfluence na kabila lake, wengine wana shift kwa ile kabila zingine, about 40 something but nini, tribes. So ina balance, wakienda pande hii, wakienda pande hii wakiwa shida, wengine huwezi kuinfluence, wanaenda pande nyingine. Niseme hivi, unajua hii mambo ya ukabila haiwezi kukosa, lakini wale wanashika ukibahatika, kwa sababu sio wote kuwa marais. Rais anakuwa sio kabila zote 47, kama Mombasa hakujakuwa na rais, lakini yule anapata bahati ya kupigiwa, kwa sababu lazima upigiwe na 25 nini, ni 25 counties uweze kupata 25%, 24%. So you need to remember, hiyo watu walikupigia ndio upate 25%. It's not one tribe. Hizi ni kabila zote zilikupigia. Kurudi kufika pahali uwateme, iwe sasa wewe utafanya na kabila moja ama mbili, unakosea. Kwa sababu walikuchagua ukiwa nini? Ukiwa wote. Na hapo ndio tunaangukia. Second, ningesema hivi, mambo ya Nakuru. We are blaming the president, we are blaming Susan, we are blaming who? I think I want to appeal to my members of the parliament. Let's not look for those people. They will not help us. Let's you join together the way I was doing you when I was the chairman. Let's come together. Respect Jane na chama yake. Tukifika kwa mlango nilikuwa nasema kila mtu aweke chama yake wapi? Nje kwa mlango. Tuingie ndani, na hata sisi ambaye tuna pengine msemo ambaye hakusikika na watu wengi, mtuite pia. Mzungumze kama wabunge, mrudi mtuite. Tukae pamoja, tuzungumuze. But now, if members of the parliament cannot be able to sit together kwa sababu wamegawanywa na vyama na ukabila, then it will make us the very awkward situation ya kwetu. And it will not, na hapo ndio wakora wanafanya nini? Wanapata mwanya ya kufanya nini? Ya kuingilia. Ya kupenya na kuingia ndani. Let's respect and respect our own God. Ati hata kama rais pengine hatutaki, kama governor hatutaki, ule mwingine hatutaki, lakini we have God. Tuna Mungu ambaye ataweza kutuunganisha nisi. Tuache kuchukiana. Tuache kupigania supremacy. Let's come together and protect our people. I will say this. Kama sasa unaona matatizo iko mingi. The fact remains, I talk more than anybody else even elected. Is it true? I talk more than anybody even elected. Lakini nauliza, wale wako wamechaguliwa, where are they? They don't come together. Wale wanataka hii viti, where are they? Wengine wanajificha kwa kando namna hii.
Mimi naongea kwetu.
Si kwetu, we are talking about the county now. Let me remind you. Tunaongea mambo ya county. Uangalie na pengine wewe ndio mbaya zaidi kwa sababu ungetuita hata uniite. Unasema nilikutema. Mimi hata nilikuonyesha kisoko. Kisoko gani my sister nilikuonyesha? Mimi sina kisoko. But I'm very independent person. Very independent. Kitu naona itatugawanyisha, mimi ukuwa nakatalia hapo, siwezi kubali. Sasa uangalie right now the MP wale wako. I can say John anasema anaongeaga kwake.
Akili anaongea kwake. Lakini I respect Arama.
Na kwangu kuna kila kabila.
No, I'm not refusing that.
I'm comfortable with my
We are not there. We are saying wewe unaongeaga kwako. Umejisema wewe mwenyewe. Lakini national issue of county issue, eh? Arama huongea. I respect you for that, Arama. Arama says no. This is not right. And this one is not right on this side. Na ninamheshimu kwa sababu
So kwa hiyo Ngunjiri unasema kitu ambacho Arama hufanya Jane hafanyi.
Eh?
Kitu ambacho Arama hufanya Jane hafanyi.
No, sikusema hivyo. Hiyo ni
Anasema yani katika issue za kitaifa.
No, huyu anaongea constituency, si amesema yeye mwenyewe mambo ya constituency yake ya Naivasha. Lakini nasema county.
I usually talk about the
Arama, you are usually talk.
You usually talk about the county.
Yes.
Sawa. Does she talk about the county?
No, ati amesema.
Talks, amesema anaongea lakini kwake.
No, I talk about the county in my constituency.
Lakini
Sasa kama nikisema hakuna kitu tumefanyiwa na serikali ya county, sio ya county.
Amefafanua, nafikiri alikuwa anataka fafanue.
Well,
Anamaanisha kwamba
unajua wanasiasa ni wajeuri sana and they are very slippery. Very slippery. Utamsikia hapa, si wanakuja kwa media wanatoa statement. Wakitoa wanasema misquoted. I did not say that. Now it was being recorded live. So we need to be seen more. Let me tell you, many people, even young people, and I want to tell them watu wanisikize mzuri, even young people, they don't do more what they hear. They do more what they see. Are you getting it? What they see, even the family. Arama anapigana na bibi yake, anamchukulia kisu, ni mfano, sio Arama, ni mfano anapeana. Msikuje mkaseme ati Arama anapiga bibi yake. Hata hatujasikia bibi Arama akiwa pahali na shida na yeye. Lakini ukimchukulia bibi yako kisu Arama, ama akuchukulia kisu, si watoto wako hapo? Si wanaona? Tukiua watoto, tukiua mama, watu si kusikia wanao. So our people, we need also as a family to change mwenendo yetu. Kama vile Ukristo inasema, wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. Because let's not blame even the president. The president, we gave him votes in Nakuru. I gave him 44,000.
Kuna ugumu gani? Niwaulize, kuna ugumu gani? Kabla tuende mapumziko mafupi. Kuna ugumu gani ya kwamba kila mtu anaamini anachoamini? Kuna mmoja anaamini kwamba mimi ni namuunga mkono rais, mimi simuungi mkono rais, mimi naunga chama hichi, naunga kwa maoni ambayo mtakuwa mmeamua. Lakini kuna ugumu gani nyinyi kuja pamoja kama viongozi wa kaunti ya Nakuru kwa faida ya kaunti kwa sasa, na ikifika wakati wa firimbi itakapokuwa imepulizwa ya siasa, kila mtu kuna shida gani tuseme kwamba tumtafuteni gavana wa kaunti ya Nakuru, tukaeni chini tuweze kuangalia tuendaje kimaendeleo, mimi nahisi hivi nahisi hivi, mnadhani nyinyi mnaweza? Tukianza na nyinyi ambao mmeweza kuchaguliwa kabla tangu Ngunjiri, maana Ngunjiri anasema
Wacha nimalize statement yangu. Niseme hivi, Kinuthia alikuwa governor wa Nakuru, si kweli? Kulikuwa na vita. Tulikuwa naenda tunakutana sisi tunamwambia hapa na hapa wajumbe. Tulikuwa naenda kukutana na yeye. Na wapanga wajumbe tunakutana na yeye. Naambia hii na hii na hii na hii. Hata kama kuna dosari kidogo kidogo ilikuwa ndogo, lakini hakuwa na hakukuwa na shida ya ukabila. Haikuweko. Lee alikuja. Kumekuwa na demonstration na mavita? Haijakuwa hata moja. Kwa hivyo pale tunasema mambo ya governor hatumchukii. Kwanza ujue ni mtoto yangu. Mimi ndio nilichukua mahala yake. Mimi ndio nimfanya speaker. Mimi ndio nilizika baba yake nikiwa chairman. So when you hear that,
na mbona msiende mkakaa naye chini? Kwa sababu ni binadamu, huenda akawa na mtindo tofauti akasema nyinyi mfanya hivi lakini hamjaona hili. Mbona msikae chini?
Mara ngapi tumekaa pamoja? Tumekaa pahali moja, nimejaribu kuadvise. Mimi nilizika baba yako. Mimi nilikufanya speaker. Mimi niliozoa mali na Ruto wewe.
Unaposema ulifanya speaker unamaanisha nini? Maana yake ni peke yako.
Tulifanya campaign. No.
Oh, sawa.
Fanya campaign.
Alimsupport sana.
Nilimsupport sana.
Kusema ulifanya kama
Alikuwa mgeni sana.
Yes.
Huyu ndiye aliunganisha MCA wakamchagua.
Yes. Na sasa saa hii mimi napigwa. Hata hawa nikiongea sana wanaambia wewe nyamaza, wewe ndio ulituletea. Hawa wananipiga namna hiyo. Lakini sijakataa kukaa chini na kuongea. Lakini tabia yake hawezi kukubali kukaa chini na kuongea. Na kuna watu wengi wapendi mambo ya ukweli, wanapenda tu ukue sycophant. And me, I'm out of sycophant, neither to the president or to anybody. I'm not a sycophant of anybody.
Wacha niseme.